Ndugu mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV, ninayo furaha kukusalimu usiku wa leo kupitia jina zuri takatifu la Yesu Kristo. Ninaona fahari sana kuzungumza na wewe katika kipindi hiki usiku wa leo. Naamini Mungu amekulinda, amekutunza, amekutetea siku nzima ya leo ya Jumanne. Na kabla hujaenda kupumzika, naomba tushirikiane pamoja maneno ya Mungu katika kipindi hiki cha habari njema. Usiku wa leo tuna somo linalosema usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Somo hili limekuwepo moyoni mwangu sana tangu tumeanza hivi vipindi. Ninapokuwa ninaomba Mungu niseme nini na wewe, nizungumze nini na wewe, moja ya mambo ambayo Roho Mtakatifu amekuwa akisema na mimi ni pamoja na hili somo, kwamba ni vizuri kushirikiana na watazamaji wa Sibuka TV, ukiwa mojawapo au mkiwa mojawapo mnaonisikiliza, kwamba tujifunze somo hili kwamba usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kueleza kwanza kabla sijasoma neno la Mungu, nini maana ya kuabudu? Nini maana ya kuabudu? Tunaposema kuabudu, kwa lugha rahisi ni kujihudhurisha mbele za Mungu na kumpa Mungu yote yanayomstahili yeye. Kwa mfano, kumsifu, kumtukuza, kumsujudu, kumuhimidi, kumheshimu, kumtolea sadaka na pia kumpa fursa Mungu kukuhudumia wewe kupitia neno lake, lakini pia kukuhudumia mahitaji yako. Wakati mwingine unaweza ukafika ibadani, labda unaumwa, unahitaji fulani, kwa hiyo unahitaji Mungu akuhudumie. Hiyo ndio tunasema ni kuabudu, ni tendo la kujihudhurisha mbele za Mungu na kumpa yote yanayomstahili yeye, kama kumsifu, kumtukuza, kumwimbia, kumshangilia, kumtolea matoleo na kumpa yeye nafasi ya kukuhudumia wewe kupitia neno lake na kukutana na mahitaji yako. Hebu tuone maana ya maneno haya kupitia kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa 19 mpaka ule wa 23. Haya yalikuwa ni mazungumzo ya Mwokozi wetu Yesu Kristo na yule mama Msamaria walipokutana pale kwenye kisima cha Yakobo. Naomba nisome katika jina la Yesu. Yohana mlango wa 4 mstari wa 19 hadi ule wa 23. Maneno haya au mazungumzo haya kati ya Yesu Kristo na yule mama Msamaria ndiyo yanatupa maana halisi ya kumwabudu Mungu. Nimesema ni tendo la kujihudhurisha mbele za Mungu. Unachukua muda, unaenda mbele za Mungu ili kusudi uweze kumsifu, uweze kumtukuza, uweze kumwimbia, uweze kumheshimu, uweze kumsujudu, uweze kumhimidi na uweze kumshukuru, na pia kumpa nafasi Mungu mwenyewe aseme na wewe, akutane na wewe kupitia neno lake na akuhudumie pia kutokana na mahitaji uliyo nayo. Unaweza ukawa ni mgonjwa, Unaweza ukawa na mahitaji mengine. Sasa unapofika ibadani, hayo yote yanafanyika. Naomba nisome neno hili, kitabu cha Yohana 4:19 mpaka 23. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kuwa huko Yerusalemu ni mahala patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kukuonyesha hapa tunapoanza somo hili, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, nataka upate dhana au uelewe ya kwamba tunaposema kuabudu, na hususani sisi wa Kristo na hata yeyote anayenisikiliza, hata kama ungekuwa uendi kanisani, uendi msikitini, au mahala popote ambapo wamezoelea kuabudu, wengine wanaenda hata kwenye miti, kwenye milima. Zana kubwa tunayopata maana ya kuabudu ni tendo la mwanadamu kujihudhurisha mbele za Mungu, huyo Mungu wake anayemwamini. Mimi na wewe, hususani wewe mpendwa msikilizaji ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya, mimi na wewe tunamwabudu Mungu aliye hai. Tunamwabudu Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo unapojihudhurisha mbele za Mungu, tunasema unaenda kumwabudu Mungu. Na kuabudu ni kujihudhurisha mbele za Mungu ili umtukuze, umwimbie, umsifu, umsujudu, umuhimidi, umpe shukrani zako, lakini pia unampa Mungu nafasi ya yeye kukuhudumia kupitia neno lake na kukutana na mahitaji yako. Kwa hiyo ni tendo la kwenda. Ndio maana hapa huyu mama Msamaria anamwambia Yesu kwamba ninyi Wayahudi husema patupasapo kuabudu ni huko Yerusalemu, lakini sisi tunaabudu katika mlima huu. Alikuwa anamuonyesha mahala ambapo wao wamezoelea kuabudu hapo Samaria, walikuwa wanaabudu katika mlima. Sasa ni tendo la kufika kujihudhurisha mbele za Mungu ili kumsifu, kumwabudu, kumtukuza, kumheshimu, kumpa shukrani, kumtolea matoleo uliyokuja nayo, lakini pia wewe mwenyewe unapata nafasi ya kumpa Mungu fursa ya kukuhudumia kupitia neno lake na kukutana na mahitaji yako. Kwa hiyo kama ndivyo basi, nataka ufuatane nami baada ya kuwa nimekueleza haya. Nikupe mistari michache pia inayoweza kuongezea maana ya kuabudu. Katika kitabu cha Zaburi ule mlango wa 95 kuna maneno mazuri sana ambayo nimeyapenda. Zaburi 95 ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, Njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Hebu sikiza maneno haya ya mtu anavyosema. Njoni tumwimbie Bwana, Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa nini? Kwa kuwa Bwana ni mkuu, ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Anasema, njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa nini? Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi, mimi na wewe, tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Anamalizia kusema, ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Kwa hiyo, hiyo ndio maana ya kuabudu, kumwendea Mungu, kusikiliza maneno yake, kumshangilia, kwa sababu yeye ndiye Mungu wa miungu, ndiye muumba wa vyote, ndiye aliyeniumba mimi, amekuumba wewe, ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Huyu mtunga Zaburi anasema, njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Anasema tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Huyu mtu alikuwa na ufahamu juu ya Mungu wake. Anasema mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Sasa anasema njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele zake Mungu aliyetuumba. Hiyo ndiyo maana ya kuabudu. Lakini pia ukisoma Zaburi 96 hapo anazungumza vitu vizuri naye huyu mtunga Zaburi. Ningekushirikisha kidogo, hebu tuone. Anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote, mwimbieni Bwana, libarikini jina lake, tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake. Kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye kuheshimiwa sana, na wa kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu, lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Anasema heshima na azama zimo mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Anasema mpeni Bwana, enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Anasema leteni sadaka mkaingie nyua zake. Hii ni ibada, ni kumwabudu. Alafu mstari wa 9 ambao ningependa kumalizia nao katika hii Zaburi 96 anasema mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Hii ndiyo maana ya kuabudu kwa ufupi. Lakini pia nikushirikishe na Zaburi ya 100, maana ni vizuri tukajua nini maana halisi ya kumwabudu Mungu. Katika Zaburi 100 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, yani Zaburi yote, tunapojifunza maana ya kuabudu, alafu ndio twende kwa undani zaidi katika somo letu. Nataka uelewe maana ya kuabudu. Na ni vizuri ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV, kama kuna kitu cha maana sana katika maisha ya mwanadamu, pamoja na mambo mengine yote anayoweza kuyafanya, huyu mwanadamu awe ni mwanasiasa, awe ni mwanafalsafa, msomi, mwanazuoni, awe ni mfanyabiashara maarufu, kama kuna kitu cha maana ambacho anatakiwa akifanye katika maisha yake, ili kusudi mambo mengine yote anayoyafanya yaweze kuwa na faida kwake, kama kuna kitu cha muhimu cha kufanya, Ni tendo la kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapojifunza somo hili kwamba usiabudu bila Yesu kuabudu, bila Yesu kuwepo ibadani, nataka twende pamoja uelewe kabisa maana ya kuabudu. Ni kitaji la kwanza katika maisha ya mwanadamu kumwabudu Mungu. Na unamwabuduje? Unamwabudu kwa namna gani? Wakati mwingine pia ni vizuri kujiuliza, je, huyu ninayemwabudu ni Mungu wa miungu? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana, au ni Mungu wa namna gani? Kwa sababu huyu ambaye tunamwabudu katika dhana ya kawaida, unaposema unamwabudu mtu, unamwabudu Mungu, maana yake unamheshimu, unamtetemekea, unayo hofu kwamba nisije nikamkwaza, nisije nikamhuzunisha, nisije nikamfanya akanipa kisogo. Kwa hiyo ni vizuri sana tunapojifunza somo hili na ninapokuwa naweka msingi, ni vizuri uelewe nini maana ya kuabudu. Katika Zaburi 100 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 5, huyu mtunga Zaburi anasema maneno haya pia. Anasema, mfanyieni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Unaona maneno haya, njooni mbele zake kwa kuimba, manake njooni mjihudhurishe mbele zake kwa kuimba. Anasema jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba sisi, na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Ukifuatilia hizi zaburi zote nilizozisoma, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, unaweza ukaona wote wanaalika njoni mbele zake kwa kuabudu. Hapa anasema njoni mbele zake kwa kuimba, njoni mbele zake kwa kusifu. Hapa Zaburi 100 mstari wa 4 anasema maneno mazuri, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Hebu nikutazamanishe kitu kimoja. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Mara nyingi nimewahi kuwauliza watu, hivi mbona nakuona unapoingia kanisani au mahala popote unapoenda kuabudu, wanaona ukifika, mwingine anaweza akapiga magoti akaomba, mwingine anafika anainamisha kichwa anaomba. Naambia kwamba huwa unaomba kitu gani hasa? Unapoingia kanisani au unapojihudhurisha popote ili kumwabudu Mungu, huwa naona ukiingia, mimi sijawahi kuona mtu aliyekuja ibadani anataka kuabudu Mungu. Wengi sijawahi kuona mtu anakuja anakaa tu alafu anabaki anamtazama mchungaji na watu wote kule na kusikiliza kwaya. Mtu yeyote akiingia mahala pa kuabudu, mara zote wanaona anaweza kafumba macho akatulia, akaanza kuomba, akaanza kuomba, baadaye wanaona anafumbua macho, ndiye anaendelea sasa kuwa pale, anakaa, anasikiliza na kadhalika. Sasa wanauliza, hivi huwa mnaomba nini? Huwa mnaomba nini? Kwa mawazo yangu ya haraka na mimi mwenyewe binafsi huwa ninapata neno hili. Mtu anapoingia mahala pa kuabudu, kwanza anamshukuru Mungu kumpa nafasi, kumpa fursa ya kufika nyumbani mwa Bwana. Amemjalia, amemlinda, amempa fursa Anamshukuru Mungu kwa kumpa fursa ya kuingia nyumbani mwake. Lakini jambo la pili ambalo nafikiri huwa naomba na ambalo ndio la muhimu, ambia Mungu, nimefika mbele zako, naomba sasa ukutane nami, useme nami, unielekeze, unishauri. Anasema yote ambayo anataka Mungu amtendee ibadani. Huko ndio kujihudhurisha mbele za Mungu. Sasa baada ya kusema maneno haya, nimejaribu kutumia muda mrefu kidogo wa kueleza maana ya kuabudu. Baada ya kusema maneno haya, ndipo ninapokuja na neno hili, usiabudu kwenye ibada au usiwepo mahala ambapo umejihudhurisha kumwabudu Mungu bila Yesu kuwepo ibadani. Kwa nini? Ni ahadi ya Mungu katika kitabu cha Mathayo 18:20 anasema, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Hiyo ndio msimamo wa Mungu. Mungu anasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, yeye anasema mimi nipo katikati yao. Kwa hiyo tunaposema usiabudu kwenye ibada bila Yesu kuwepo, hii inataka ufanye mazingira ya ibada yawe na uwepo wa Mungu. Bila hivyo ibada yako, ibada zetu zitakuwa bure. Na hiki ndio kitu cha muhimu. Hatutaki twende katika nyumba za ibada tuingie tuna mahitaji yetu, alafu tutoke bila mahitaji yetu kushughulikiwa na huyu tunayemwabudu. Ndio maana somo hili mimi limenijia kwa nguvu, usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Na naomba hii iwe ni kiu, iwe ni hamu ya kila mmoja wetu, kwamba ninapoenda kuabudu nyumbani mwa Mungu, niabudu, nikutane na Mungu, nikutane na nguvu ya Mungu, nikutane na uponyaji wa Mungu, Bwana aseme nami. Kwa hiyo unapokuwa unajiandaa kwenda ibadani, lazima uombe Mungu ukiwa huko huko, uombe ibada kwamba leo ni Jumatano au leo ni Jumanne, naenda nyumbani mwa Mungu. Unamwomba Mungu kwamba Baba, naomba nikakutane na wewe, naomba Bwana niondoke na wewe hapa nyumbani kwangu, au kama ni kwenye biashara yako, Baba, naomba niondoke na wewe na ukaseme nami katika kusanyiko ninaloliendea. Ndio maana ya kusema usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Kwanza ni ahadi yake, kama mmekusanyika katika roho na kweli, ni ahadi yake kwamba yeye anakuwa katikati yenu. Hicho ndio cha msingi. Vinginevyo kusanyiko lenu hilo litakuwa ni kusanyiko la wafanyabiashara, litakuwa ni kusanyiko la wasomi na nini, bila Mungu kuwepo katikati yenu. Litakuwa ni kusanyiko lisilo na faida. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba nikusomea andiko katika kitabu cha Luka ile sura ya 5. Mimi ile andiko limenifurahisha sana. Kitabu cha Luka ile sura ya 5, ile sura ya 5 na mstari mmoja ule wa 17. Naomba nisome. Biblia inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Hebu sikiliza maneno haya. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati Walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huu mstari umenifurahisha sana ndugu mtazamaji, na ndio maana nataka unielewe vizuri kwamba ibada zetu zinakuwa na maana, zinakuwa na faida pale tunapokuwa tunaabudu pamoja na Mungu. Katika maneno haya niliyoyasoma hapa, ilikuwa ni kule Kapernaumu. Yesu alikuwa akifundisha, na mmoja wa wahudhuriaji wake, Biblia inasema Mafarisayo na walimu walikuwa wameketi hapo. Mmoja wa wahudhuriaji wake. Kwa lugha nyingine, Yesu alipokuwa akifundisha walikuwepo watu wengi waliokuwa wakimsikiliza, lakini na wengine waliokuwepo, Biblia inawataja hawa Mafarisayo na walimu wa Torati. Biblia inasema walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Kama huyu mwandishi wa Injili ya Luka angeishia hapo tu, ningesema kusanyiko hilo lingekuwa lina walakini kidogo. Kwa nini? Sisemi kwamba uwepo wa Yesu haukuwakilisha Mungu, lakini sentensi ya mwisho anayosema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya, na uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Hiyo sentensi inanipa mimi fundisho kubwa kwamba Yesu alikuwepo kama mwanadamu na watu ndivyo walivyomtambua katika hali ya kawaida. Watu walikuwepo waliokuwa wanamsikiliza, na hawa Mafarisayo utakuja kuona kama ukiendelea kusoma hiyo aya mpaka ule mstari wa 26 utaona pale katikati hawa Mafarisayo na walimu wa Torati walienda kumsikiliza Yesu, sio kwa nia njema. Walienda ili kumchallenge, ili kumuuliza maswali. Walienda wakiwa na nia ya kumpinga, na wakati mwingine wamshike makosa kwamba huyu mtu leo ni sabato yetu. Katika sabato yetu haturuhusiwi kufanya chochote. Hata ule mwendo tu wa kutupa jiwe mtu haruhusiwi kutembea. Bwana Yesu atusaidie. Katika hali yao ya kawaida walikuwa na masheria sheria. Kwa hiyo waliona Yesu wamfuatilie, waone anafundisha nini siku za Sabato na mambo gani anayafanya. Walienda si kwa nia njema, walikuwa wanaenda ili kutafuta makosa na wapate kumshtaki na kumshika, kwa sababu hawakumfurahia. Waliona ni kama mtu anayevuruga dini yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa wahudhuriaji waliokuwepo wakati Yesu anafundisha, pamoja na mkutano mkubwa uliokuwepo, walikuwepo hawa Mafarisayo na walimu wa Torati. Kinachonifurahisha ambacho ndio kiini cha somo letu, anasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, neno hili na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya ndio kitu kinachonifurahisha mimi, kwamba ningelifurahia, ningalipenda wewe na mimi tutamani ibada za jinsi hiyo. Mchungaji wetu awepo kufundisha, askofu wetu awepo kufundisha, au mhudumu yeyote awepo kufundisha au kusema chochote katika ile ibada, lakini uweza wa Bwana, nguvu za Mungu ziwepo ili kusudi Bwana atuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada hii, kusanyiko hili ambalo Yesu alikuwa akifundisha, na hao Mafarisayo wakaketi pale pamoja na mawazo yao mabaya, hao walimu wa Torati wakakaa pale wakiwa wanaangalia, je, Yesu atavunja moja ya mapokeo yetu, moja ya kanuni zetu?
Walikuwepo pale, lakini kilichowachanganya baadaye ambacho ndio cha maana, Biblia inasema na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Ukiendelea katika hili somo, labda tungesoma ule mstari wa 18, anasema, na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupoza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya ile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, alimwambia, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ibada hii kinachonifurahisha, pamoja na hao wakuja wanataka kumchallenge Yesu, Biblia inasema wakaja watu wenye shida, wenye tabu, wana mgonjwa wao. Ukakuta watu wamekuwa wengi, watu wamebanana, hakuna mahala pa kupita. Biblia inasema walipanda juu ya dari, wakamshusha yule mtu. Kusema kweli walitoa, kama kulikuwa na paa, kulikuwa na nini, walitoa ilo paa, wakamshusha mgonjwa wao katikati ya Yesu. Hapo ndipo tunaona faida ya uwepo wa Mungu katika ibada. Yesu walipomshusha, Yesu alipomwona yule mtu, Biblia inasema alipoiona imani yao, juhudi yao, alimwambia yule mtu, umesamehewa dhambi zako. Wale watu wakaanza kumchallenge akina hawa waandishi wa sheria kwamba ni nani aliye na uwezo wa kusamehe dhambi? Je, si Mungu tu? Huyu mtu anakufuru. Lakini kikubwa Yesu akamwambia, lipi ni jepesi, kusema umesamehewa dhambi zako au simama uende? Wakiwa bado wanahojiana, Yesu akasema hawa wanatafuta ishara, hawa hawaelewi nafasi yangu kama mtumishi wa Mungu na kama niliyetumwa kuchukua shida na tabu za wanadamu. Yesu kuwaonyesha ya kwamba yeye ni zaidi ya vile wanavyofikiri, yeye ni Mungu. Alimwambia yule mwenye kupoza, jitwike godoro lako uende, simama uende, jitwike godoro lako uende. Yule mtu akajitwisha godoro lake akaondoka. Ndipo Biblia inasema ushangao mkubwa ukawashika watu. Bwana Yesu asifiwe. Kikubwa, baada ile ilikuwa na maana, ilikuwa na faida. Hata watu waliompeleka ndugu yao aliyekuwa na shida walinufaika katika ile ibada, walinufaika katika ile kusanyiko, kwa sababu uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya, kwa sababu Yesu mwenyewe na mamlaka yake na uweza wake na nguvu zake alikuwepo apate kuponya. Ndugu mtazamaji, tunapoendelea na somo hili, tamani sana kuabudu Yesu akiwa ibadani, Yesu akiwa katikati yenu. Na ndio maana nimekuambia usiabudu bila Yesu kuwepo kwenye hiyo ibada. Hawa ibada yao ilikuwa na maana kwa sababu uweza wa Bwana ulikuwepo apate kuponya. Ninatamani sana katika mkutano, katika ibada, katika kusanyiko lolote lile ambalo ningekusanyika na wacha Mungu, natamani sana ibada hiyo iwe na uwepo wa Mungu, iwe na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kusema nini? Tunapokuwa katika ibada na Bwana akawepo, hatutakuwa katika uhitaji, hatutakuwa katika upungufu wao wote. Kuna mifano mingi popote Yesu alipohudhuria, Yesu alipojihudhurisha, watu hawakupungukiwa chochote. Na ndio maana nataka wewe unayenisikiliza, yani ushike hilo, Usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Tamani ibada ambayo ukienda kuabudu Yesu anakuwepo. Nilipokuwa nasoma somo hili, Roho Mtakatifu alinikumbusha kulikuwa na ibada ya harusi kule katika Kana ya Galilaya. Mungu kupitia mwandishi wa kitabu hicho cha Yohana, Roho Mtakatifu anasema kulikuwa na harusi kwa Kana ya Galilaya. Yesu na wanafunzi wake nao walialikwa kwenye hiyo harusi, na mama Yesu naye alikuwa mmoja wa watu walioalikwa. Ninapenda sana hizi habari. Kumbe katika ibada zetu zote Bwana akiwepo hakuna shida, na ndicho nataka unielewe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana ile sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, maneno haya yananifurahisha sana. Ni vizuri nikashirikiana pamoja na wewe pia. Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi kule Kana, mji wa Galilaya, naye mama Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa. Huyu bwana harusi na bibi harusi walikuwa watu wazuri sana. Biblia inasema na Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Hata kama nikiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndugu zetu walikuwa na ibada ya harusi, na ibada ya harusi ikaenda mpaka kwenye sherehe za harusi. Zote hizo ni ibada. Unajua sisi watu wa Mungu, hata ukisafiri huko kwenye ibada, hata ukiwa kazini huko kwenye ibada. Mtu wa Mungu yeyote aliyeokoka, yeye ibada zake haziishii kanisani tu. Hatuwezi tukasema juzi ilikuwa ni Jumapili tulikuwa kwenye ibada, jana Jumatatu na leo Jumanne, tena usiku nisiwe kwenye ibada. Sisi kama wacha Mungu, wakati wote, saa yeyote, mahala popote tulipo, huwa tuko kwenye ibada. Maana nimesema ibada ni kujihudhurisha mbele za Mungu na kumpa yote anayostahili, kumheshimu, kumtukuza, kumsifu. Sasa ibada ya jinsi hiyo haishi tu kanisani. Kanisani huwa tunakusanyika kama watakatifu wote kwa pamoja kumsikia Mungu anasema nini. Lakini tunapoahirisha ibada kama ni Jumapili au Jumatano au Jumanne, tunaahirisha ibada pale, lakini ibada ya kila moja inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu bwana harusi na bibi harusi na kamati yake ya harusi, Bwana Yesu asifiwe sana, walikuwa ni watu wenye ufahamu, walikuwa ni watu wenye akili. Kwenye ibada yao na kwenye sherehe yao hawakumsahau Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuulize, kwenye shughuli zako, wewe unamwalika Yesu? Wewe unapenda Yesu awepo safarini kwako? Mama unayenisikiliza, baba unayenisikiliza, safarini kwako, kazini kwako, we muuguzi, we daktari, we profesa, we mfanyabiashara, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, unapoenda kutoa muhadhara, huwa unapenda Yesu awepo kwenye huo muhadhara? Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa jaji, mheshimiwa hakimu, waheshimiwa mawakili, najua mnashughulika sana juu ya haki za watu. Watu wanawaletea mashtaka mbalimbali, malalamiko mbalimbali. Nataka nikuulize, unapoenda kazini kwako, huwa unamwalika Yesu? Au mpendwa wangu, kwa sababu unaenda mahakamani, unaenda kotini, wewe unasema basi sasa naenda kazini. Kuna vitendea kazi kule. Kama ni mheshimiwa jaji unavaa majoho yako, kama ni wakili unavaa Suti zako, tai zako. Mimi nawasifu sana kwa sababu mnakuwa wanadhifu kwenye kazi zenu, wanadhifu kwa mwonekano, lakini pia wanadhifu kwa taaluma. Lakini cha msingi pamoja na hayo yote, huwa mnamwalika Yesu kwenye kazi zenu. Huyu bwana harusi na bibi harusi na kamati yao ya harusi waliona pamoja na mipango yetu yote tutakuwa tumepungukiwa sana tusipomwalika Bwana Yesu, tusipomwalika na mamaye, tusipowalika na wanafunzi wake. Lakini mpaka wamemwalika, waliona umuhimu wake, ono muhimu wa kufanya ibada pamoja na Yesu, ono muhimu wa kwenda kazini pamoja na Yesu, ono muhimu wa kusafiri. Labda unatoka Dar es Salaam unaenda Mwanza, unasafiri kutoka Dar es Salaam unaenda Dubai au unaenda Washington, labda ni mheshimiwa balozi, labda ni mheshimiwa waziri. Naposema na wewe maneno haya, naomba tamani kuwa na ibada pamoja na Yesu. Hata unapokuwa safarini ni ibada. Hata unapokuwa kazini, mheshimiwa jaji, umekaa kwenye kiti cha hukumu, hiyo ni ibada yako. Ni mahala ambapo Mungu amekuweka kwenye hiyo kazi ili umwabudu. Na ukiwa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, kazini kwako kule, pamoja na kufuata sheria, kanuni na mwongozo wa kazi. Lakini wakati mwingine unaweza ukawa na shauri gumu, unajaribu kutafakari, ni kama unakosa uelekeo. Wakati mwingine unaweza ukaona huyu hukumu gani nitoe? Unapokuwa na Bwana Yesu, unapokuwa na Mungu katika maisha yako, Bwana atakupa uelekeo. Ninapokuwa naendelea na somo hili, nataka nikupe kisa kimoja kwenye Biblia. Wakati Yesu Kristo amekamatwa, amepelekwa mbele ya Pilato, hapa mwanzo alipelekwa kwa kuhani mkuu na kadhalika. Mwisho wa siku akapelekwa kwa mtawala. Pilato alikuwa liwali wa Shamu wakati ule. Pilato alikuwa alikuwa mwenye mamlaka pale Yerusalemu wakati ule. Yesu akapelekwa mbele yake kama mtawala, na kwa taratibu za Kirumi mtawala ndiye aliyekuwa anatoa hukumu. Walikuwa na ufahamu pia juu ya mambo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Pilato akiwa kwenye kiti cha hukumu, Ukisoma ile Mathayo 27:19, mkewe alimpelekea ujumbe akamwambia, usiwe na neno juu ya huyo mwenye haki, usiwe na neno juu ya huyo mwenye haki, maana nimeteswa mengi leo usiku kwa ajili yake. Nimeteswa mengi usiku wa leo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kwamba kumbe kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu, tunapaswa pia kuwa na Kristo, kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alipelekewa ujumbe, mkewe Bwana alisema naye, akampelekea mme wake Pilato kwamba mme wangu, usiwe na neno na huyo mwenye haki, maana nimeteswa mengi usiku wa leo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme nini? Usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Na kusema kweli, kwa mcha Mungu, yeye hana ukomo wa ibada. Ibada yake haishi kwenye nyumba ya ibada tu. Ibada yake inaendelea nyumbani mwake, kama ameoa au ameolewa, kwenye ndoa yake. Ibada yake inaendelea safarini, ibada yake inaendelea kazini na sehemu popote. Kwa hiyo usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Usiabudu bila uwepo wa Mungu ibadani, bila nguvu ya Mungu ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mahala popote ukafanya ibada na Bwana akawepo, utakuwa na upungufu. Upungufu wa maamuzi utakuwa nao. Upungufu wa mahitaji utakuwa nao. Yesu alimwambia mamaye kwenye ile Kana ya Galilaya, mama, saa yangu haijawadia. Umenipa hitaji kwamba kule kwenye sherehe hakuna divai, lakini mama, saa yangu haijawadia. Mariamu aliwaambia, basi lolote atakalowaambia mfanye. Alijua kwa uwepo wa mwanaye Yesu Kristo hawatapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia unapokuwa unaabudu pamoja na Kristo, hata ukiwa katika tabu, ukiwa katika huzuni, Bwana Yesu hatakuacha. Hiyo ndio faida ya kuabudu pamoja na Mungu. Tunaweza tukaona kwenye Biblia akina Nebukadneza pamoja na Shadraka na Meshaki na Abednego waligombana juu ya ibada. Nebukadneza anamwambia Shadraka, Meshaki na Abednego kwamba waabudu sanamu. Mambo ya ibada hayo. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema, si tunamjua Mungu aliye hai. Wakamwambia Nebukadneza, sisi hatutaabudu sanamu. Na ujue mfalme, Mungu wetu anaweza kutuokoa na mkono wako, lakini pia anaweza kutuokoa na moto uliouweka, na makali ya moto aweza kutuokoa. Kwa hiyo hao wenzetu, kwa sababu walikuwa wanamcha Mungu aliye hai, kwa sababu ibada yao waliabudu Mungu akiwa upande wao, akamwambia hatutaabudu sanamu uliyoisimamisha. Tuna hakika Mungu wetu aweza kutuokoa na mkono wako, e mfalme, aweza kutuokoa na moto. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kuabudu ukiwa na Mungu. Naomba nikusomee katika kitabu cha Zaburi ile 23 na mstari wa 4. Ukiabudu pamoja na Mungu, hata ukipita katika msukosuko, Bwana anakuwa pamoja na wewe. Biblia inasema hivi, kitabu cha Zaburi 23 mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Sikia maneno haya. Ndio maana nataka ndugu msikilizaji uelewe sana ninachokisema mbele zako. Usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Usisafiri bila Yesu kuwemo kwenye hiyo safari. Usifanye biashara bila kuwa na Kristo. Yaani hakutakuwa na faida katika shida waliokutana nayo Shadraka na Meshaki na Abednego. Hawakuogopa kitu. Ndio maana nimekusomea hii Zaburi inasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, yaani Mungu. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Ukiabudu na Mungu, ukitembea na Mungu, hata kama ukikutana na shida. Hapa anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Hii ndiyo faida ya kuabudu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndiyo faida. Shadraka na Meshaki na Abednego walimwona Mungu katika ibada yao. Najua pale walimfanyia Mungu ibada, walijitoa kwa Mungu, Waliamua kumwadhimisha Mungu, waliamua kumtukuza Mungu, waliamua kumuinua Mungu mbele ya dola kubwa yenye nguvu. Nebukadneza yuko pale. Tena Biblia inasema alichochea lile tanuru mara 7 baada ya kina Shadraka kuonyesha kuwa wenyewe hawawezi kuabudu sanamu aliyoisimamisha. Sasa Shadraka na Meshaki na Abednego, kwa sababu walikuwa wanatembea na Mungu, kwa sababu maishani mwao walikuwa wanamfanyia Mungu ibada na Bwana akawa pamoja nao, hawakupata shida. Bwana alikuwa pamoja nao. Tunamwona Nebukadneza anawaambia walio chini yake, viongozi waliokuwa wanamsaidia, nyinyi ndugu zangu, manaibu, mawaziri, hatukutupa watu watatu mmo kwenye tanuru la moto? Mbona tunaona hawa watu tuliokuwa tumewafunga Shadraka, Meshaki na Abednego, tuliokuwa tumewafunga na kuwatupa mle, kwanza tunaona wamefunguliwa, lakini pia yuko mtu wa nne mle, na huyo mtu wa nne sio wa kawaida, ni mfano wa wana wa miungu. Anashangaa ni kwa sababu Shadraka, Meshaki na Abednego walimfanyia Mungu ibada wakiwa na Mungu. Kristo alionekana kwa wakati ule kama mwana wa miungu, kwa lugha ya huyu Mbabeli, maana wao ni watu wa kuabudu miungu. Anasema huyo wanne ana mfano kama mwana wa miungu. Hakuwa mwana wa miungu, alikuwa mwana wa Mungu aliye hai, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usiku wa leo unapoenda kulala, nataka nikuambie usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani. Kwa lugha nyingine, hata unapoenda kulala usilale bila Yesu kuwepo hapo chumbani kwako, hapo chumbani kwenu, usilale, maana yeye ni mfalme wa wafalme. Tunga Zaburi kwenye mlango wake wa 4, Biblia inasema hivi, nikuambia maneno haya yakusaidie. Usilale pia kwenye usingizi wako bila Yesu kuwepo. Tena ni vizuri baada ya kumaliza maneno haya nikikuombea, na wewe upate muda wa kumshukuru Mungu. Mwambie Bwana, nenda uwe pamoja nami ninapoenda kupumzika. Najua Mungu wewe ulali, lakini Bwana unisaidie katika usingizi wangu, nilale na wewe, unipe ndoto njema, useme nami katika ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 4:8 anasema hivi, katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndio nijaliaye kukaa salama. Kwa watu wanapoenda kupumzika, usipumzike bila Yesu, kwa sababu usingizi nao ni ibada. Kwa mpagani usingizi ni muda wake wa kupata mandoto mabaya na kadhalika, lakini kwa mtakatifu usingizi ni muda wa ibada ambayo Mungu anaweza kusema naye, Mungu anaweza kumsaisha, Mungu anaweza kumwelekeza yampasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuambie, unapokuwa unatembea na Bwana, unapokuwa unamfanyia Mungu ibada wakati wote katika maisha yako, hata ukiwa katika shida, Bwana anashughulika na wewe. Katika Zaburi 46 mstari wa 11 kuna maneno mazuri sana. Anasema hivi, Zaburi 46:11, Bwana wa majeshi yu pamoja nami, Bwana wa Yakobo ni ngome yangu. Bwana wa majeshi yu pamoja nami, Mungu wa Yakobo ni ngome yangu. Unapofanya ibada yoyote, iwe ni safarini, iwe ni kazini, ukiwa katika hali njema ya kumpendeza Mungu, hiyo kazi, hiyo shughuli, hiyo safari ni ibada. Na mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nami, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Wewe ukitembea na Bwana, ukiabudu na Bwana, atakuwa ngome yako wakati wote. Bwana wa majeshi atakuwa na wewe hata ukisafiri kwenda wapi, visiwani, wapi, baharini. Mara nyingi, na ndio ukweli kwamba kwenye mito, kwenye bahari, kwenye visiwa, milimani, maporini, wakati mwingine unaweza ukapita kwenye sehemu kama hizo. Mara nyingi zinaaminika ni sehemu za kutisha. Kama ungeongea na wavuvi, mambo gani wanakutana nayo ziwani, au mambo gani wanakutana kwenye mito au kwenye bahari, ni mambo ya kutisha. Lakini kote kule ukisafiri na Bwana, ukivua na Bwana, ukitembea na Bwana, Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na wewe. Bwana Mungu wa Yakobo atakuwa ngome yako. Ninapoenda kumalizia, nataka nikuambie katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nabii anasema, na huko Antiokia kulikuwa na walimu na manabii na watu wengi sana. Sauli wa Tarso na Barnaba alikuwepo na kina Nigeri. Biblia inasema wote walikuwa wanamfanyia Mungu ibada ya pamoja na walikuwa wanamfanyia Mungu ibada ya kufunga. Of course walisifu, waliabudu. Kinachonifurahisha, ibada ile ilikuwa na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomaliza labda nikusomee, maana nataka somo hili ulielewe vizuri sana, mpendwa wangu. Usiabudu bila kuwa na Mungu katika ibada. Na Wapentekoste, na wewe unayenisikiliza, tamani sana, tamani sana uabudu na Mungu, ibada iwe na Mungu. Hebu nisome kwa haraka Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hii ni ibada ya kanisa. Hii ni ibada mojawapo ya kanisa la mwanzo la Kristo. Biblia inasema huko Antiokia, akina Barnaba, akina Simoni aitwaye Nigeri walikuwa wanamfanyia Mungu ibada, na Sauli na Barnaba walikuwepo. Roho Mtakatifu akasema nao. Natamani ibada za jinsi hiyo, kwamba Bwana awepo katika ibada zetu. Usikubali kuabudu mpendwa bila Bwana kuwepo ibadani, bila uweza wa Bwana kuwepo ibadani. Ninapomaliza somo hili, nasisitiza usiabudu bila Yesu kuwepo ibadani, bila nguvu ya Mungu kuwepo ibadani, bila uwepo wa Mungu kuwepo ibadani. Tuimbe kwaya, tufanyeje, tusifu, tutamani sana ibada zetu zijae uwepo wa Mungu, uweza wa Mungu. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Unapoenda kupumzika, pumzika na neno hili kwamba usiabudu popote bila Yesu kuwepo ibadani. Naomba niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu na msikilizaji huyu wa Sibuka TV. Naomba neno hili ambalo nimesema naye usiku wa leo limsaidie na alishike, asifanye ibada popote, hata kama ni ibada binafsi, maombi binafsi, popote. Bwana, asiabudu, asifanye hiyo ibada bila kuhakikisha kuna uwepo wako. Ni wewe Mungu utujaliaye kutenda na kutenda ndani yetu Kwa kusudi lako jema, kwa kulitimiza kusudi lako jema. Jalie sana huyu ndugu alale vema akilitafakari neno hili. Mungu wetu, asante, ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.